Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI, na sasa ni mjadala mkuu. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kila siku ukiamka nasi saa 1 kamili mpaka mimi pamoja na Lilian, Lucy pamoja na Abdalla tunapokuambia kwa heri saa 3 kamili. Na sasa ni mjadala mkuu, na mimi na Lilian hapa na Lucy tumekuwa tukitaniana hapa na pale kuhusiana na haya na yale yaliyopo katika eneo ambalo tunakwenda kulijadili kwa siku ya leo. Na leo Ana utatokea hapo ni tatizo la kinywa na meno na tiba yake. Angalia tatizo la kinywa pamoja na meno na tiba yake. Sasa hapo tuongeze pia kinywa, tatizo la kinywa, meno na tiba yake. Sawa, Ana atatuwekea hapo. Lakini mtazamaji, bila shaka ili tatizo limeshawahi kukukuta, na ndio maana tulikuwa tunajaribu kuulizana hapa. Kwa mfano, wewe ulishawahi kung'oa jino? Ulishawahi kupata tatizo labda fizi inatoa damu? Mambo yapo mengi tu ambayo naona labda vitu kama hivyo. Sasa leo tutapata majibu ya kina kutoka kwa mgeni wetu, nitamtambulisha hapo baadaye. Narudia tena kwako, ulishawahi kupata tatizo lolote ile kwenye kinywa chako?
Ndiyo, nimewahi na niling'oa jino.
Okay. Hilo ni tatizo la jino, sio kinywa.
Niling'oa jino. Eh? Umeniambia?
Kinywa sio jino.
Kwani meno yapo kwenye nini?
Kuna tatizo la kinywa na meno.
Haya, basi kama ni kinywa sijawahi. Ila ukija kwenye meno nimewahi kutoa jino.
Sawa. Sasa mtazamaji, tatizo la kinywa, meno na tiba yake. Mgeni wetu ni nani? Huyu hapa ameshafika. Tuna furaha sana kutambulisha mgeni wetu Dr. Emmanuel Motega. Yeye ni daktari bingwa wa meno kutoka idara ya kinywa na meno, hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, kliniki maalum ya Nera. Ndo hapo pia daktari unakuwepo pale pia.
Nakuwepo pale pia.
Sawa sawa. Kwanza niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana pale kliniki.
Asante sana.
Nakuja pale mara kwa mara kuja kupata tiba mbalimbali, lakini pia napokelewa kama mfalme pale.
Yeah, asante sana.
Huyu alisema atakuja kupiga picha ya kuweka status, maana anapenda sana hizo picha.
Atakuja kliniki ya meno ile
Aje kwenye meno.
Wapi?
mitambo ionekane.
Aione huyu.
Watu waseme da, anatibiwa vizuri huyu dada.
Sawa sawa.
Ulisema mwanzo nini kinachangia?
Eh? Nimesema?
Mwanzo nini kinachangia?
Kinachangia kufanya nini?
Mwanzo wakati hatujaanza kipindi ulisema nini kinachangia?
Kinachangia kufanya nini?
Bwana wewe. Sawa.
Kuchangia nini? Meno au kuchangia?
Kuchangia pesa. Sawa, dokta, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Na kwa faida ya mtazamaji wetu, walau tuanze kujua kwanza kwenye kinywa. Hivi tunaposema matatizo mbalimbali, kuna common matatizo ambayo ni common ambayo yanafahamika kwamba kuna hili ukiona hivi hili ni tatizo la kinywa. Lakini pia tukitoka hapo tuende kwenye meno kwanza, tuyajue kwanza matatizo, alafu baada ya hapo tuangalie yanasababishwa na nini na nini cha kufanya. Karibu sana dokta.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Dr. Emmanuel Motega, ni daktari bingwa wa kinywa na meno kutoka hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando, lakini pia nafanya kazi katika kliniki yetu ambayo iko mjini maeneo ya Nela, kliniki ya kibingwa.
No.
Zipo huduma mbalimbali ikiwepo hiyo huduma ya meno. Sasa matatizo ya meno yapo mengi, siwezi kuyataja yote kwa pamoja, lakini yale ambayo
Ndio. Ya walau kwa ufupi, common yaliyozoeleka huku Tanzania, Mwanza hususan.
ni common ambayo yamezoeleka. Sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo hizi ni za mwaka 2020, wanasema kwamba matatizo ya meno, kinywa na meno ni miongoni kwa kitaalamu tunasema ni is among public health problem, yani miongoni mwa matatizo ya kiafya yanayosumbua jamii yetu.
Jamii ya okay.
Na tatizo la kwanza kabisa ambayo ni kubwa katika hiyo section ya meno ni kutoboka kwa meno.
Mm.
Kwa takwimu ambazo zilizopo wanasema 76% ya watu wazima wana matatizo ya kutoboka kwa meno. Utakuta ana jino moja au mawili au matatu na kuendelea.
Mm.
Lakini kwa miongoni mwa watoto hilo ni tatizo linaenda mpaka 15%. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya watu wazima 100, manake 76 atakuwa na shida ya jino moja kutoboka au mawili au matatu na kuendelea.
Ya kutoboka meno.
Mhm.
Lakini pia tatizo la pili hapo katika ile ranki ya magonjwa ya meno kuna matatizo ya fizi. Matatizo ya fizi pia ni tatizo kubwa sana. Miongoni mwa watu wazima unasema 65% kuanzia 60 hadi 65 Wana matatizo ya fizi. Kwa hiyo kati ya watu 100 watu wazima, manake watu 65 kuanzia 60 hadi 65 wana haya matatizo. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu zilizopo za wizara za serikali za mwaka 2020.
Mm.
Sasa hatujui kwa sasa hivi, labda inaweza kuwa imekuwa zaidi kwa sababu kuna mabadiliko, tunasema lifestyle inabadilika, na ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kuchangia hayo matatizo kuendelea kuwepo.
Mm. Inaweza imebadilika. Mm.
Matatizo mengine yapo.
Mm.
Matatizo ya meno, kwa mfano labda kidogo tu nigusie kwamba kwa mfano katika idara yetu tunadili na mambo mengi. Ukiachilia hayo matatizo tu ya meno kwa maana ya huduma zile za meno na fizi, bado kuna upasuaji. Kwa kuna matatizo mengi, kwa mfano kuna uvimbe, kuna mpaka saratani za eneo la kinywa na maeneo ya uso tunadili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo matatizo hayo mengine kwa mujibu wa hizo takwimu ambazo nataja za mwaka 2020 ni takriban 4% hadi 10%.
Mm. Mm. Ambayo huwa inasababishwa na nini kulingana na hizo takwimu?
Sawa, sasa visababishi ni vingi. Tukianza kusema kuhusu tatizo la meno kutoboka.
Na ndio maana tulitaka mtazamaji, kumradhi dokta, mtazamaji tulitaka kwanza ujue matatizo ambayo mara kwa mara yapo katika eneo hili ambalo tunajadili kwa siku ya leo. Na kwa mujibu wa Dr. Emmanuel Motega ni kwamba matatizo makubwa yapo mengi tu, lakini zaidi kuna kutoboka meno, kuna tatizo la fizi, alafu kuna uvimbe, kuna saratani pia.
Na matatizo ya fizi.
Sasa sisi tunataka tuangalie moja baada ya jingine. Dokta, hebu tuanze kwanza kwenye kutoboka meno ambapo 76% nilikuwa namuuliza ndugu yangu hapa, lilitolewa kwa sababu gani? Lilitoboka au mimi pia la huku la mwisho sina.
Lilitoboka.
Lilitoboka, niliona kwenda kuangalia nakuta kuna jamaa yupo ndani ameshaharibu siku nyingi sana huko, ndo akalitoa. Sasa dokta, tuambie nini kinasababisha tatizo la kutoboka kwa meno kwa 76%? Ni kubwa sana watu wazima. Kwa maana hapa tulipo sisi sijui dokta wewe, lakini mimi na mwenzangu hapa tayari tuna hilo tatizo.
Sawa. Kisayansi ya namna jino lina kitaalam tunasema histopathology, yani ni mechanism gani inatokea mpaka jino kutoboka.
Ndio.
Mm.
Ni sayansi ambayo kidogo ni ndefu, lakini vipo vitu kama vitatu, ziko factor vitu kama vitatu ambavyo vinasababisha.
Mhm.
Kitaalam tunasema kwanza kabisa kuwepo na jino lenyewe ambayo tunasema ni host.
Okay.
Mm.
Lakini pili, kuwepo na substrate. Substrate sasa ni vitu ambavyo vina sukari.
Mm.
Na tatu, kuwepo na wapo tunasema normal flora, wapo bakteria ambao wapo kila mtu anao.
Mm.
Wapo ambao ni wa ngozi, wapo ambao wapo mdomoni, kwa hiyo mwilini kila mtu anao.
Mm.
Kuna baadhi ya maeneo mwilini tu ambayo tunasema yako sterile, ambayo yanakuwa hayana wadudu. Lakini sehemu nyingi za mwili hasa kinywani kuna wadudu. Sasa hao wadudu wakiozesha ile substrate ambayo tumesema ni vyakula vya sukari, wanatoa kitu tunaita byproduct, yani kuna product ambayo inatolewa ambayo ni kama, sijui nitaelezaje kitaalamu, lakini ni kama tindikali,
Mm. Ndiyo.
Okay, sawa.
acidic byproduct. Hiyo acidic byproduct ndo sasa ikiwa iko kwenye jino inaozesha jino.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sayansi ambayo ni sitaki kwenda zaidi, lakini tunapokuwa tunaongea kwa maana ya jamii tunasema kwamba matumizi ya vitu vya sukari ndio yanaweza kusababisha. Lakini yanasababishaje? Pale ambapo sasa ile kinywa chako yani ile caring ya kinywa chako haiko sawa, kwa sababu kutumia sukari lazima, maana mwili unahitaji, lakini ukishatumia nini kinafuata?
Ndio.
Kwa ukikuta kwamba huyo mtu hana ile tabia ile ya kusafisha kinywa chake vizuri, sasa hiyo ndio inaweka hatari zaidi, kumweka katika hatari ya kupata matatizo ya meno kutoboka.
Okay. Mm. Matatizo ya meno. Mm.
Ndio maana sasa huwa mara nyingi sasa sisi kama wataalamu wa kinywa na meno huwa tunashauri kwamba okay, tunashauri kwamba kwa mfano kusafisha kinywa unatakiwa usafishe asubuhi, sawa, baada ya kupata chochote, ili kuhakikisha kwamba yale mabaki ya chakula hayabaki
Mm. Ndiyo.
Ndio.
mdomoni kwa muda mrefu, kuipa nafasi au kuipa muda wale wadudu waweze kuozesha na hatimaye kusababisha meno kutoboka. Lakini pia usiku ndo muda ambao unakuwa umelala muda mrefu, na wao wanasema ndo bakteria wanapata muda mzuri sasa wa kuweza kuozesha yale mabaki ya chakula.
Ndio, ndio.
Kushughulikia.
Kwa hiyo tunashauri kwamba kabla, baada ya kula chakula, umeshaangalia TV yako vizuri, kila kitu chako umefanya. Kwa hiyo ile unaenda kitandani unasafisha, ili sasa wale wadudu ambao kawaida wapo kwa kila mtu wasipate Kile chakula, kwa sababu nimesema ni vitu vitatu kwa pamoja vikutanike ndio jino lifanye nini, toboka.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kimoja kikikosa, kwa hiyo hakutakuwepo na mazingira hayo ya meno kupata matatizo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio sayansi ambayo siwezi kuelezea zaidi kwenda hapo, lakini ndio hivyo.
Yeah.
Sasa kwa kesi pia ya matatizo haya ya fizi.
Sasa kabla samahani dokta, tunakuwa tunaweka tu point ili tuweke sawa pia kwa mtazamaji wetu aweze kuelewa vizuri.
Ndio.
Na Lilian, nafikiri umeelewa kwamba tatizo la kutoboka meno ambalo kwa mujibu wa takwimu ambazo amezieleza pia dokta, 76% watu wazima wanapata tatizo hili. Sasa vitu vinavyosababisha, of course jino lipo linakuwepo, lakini vitu vya sukari pamoja na bakteria. Sasa ambacho ametuambia pia hapa dokta ni kwamba ulaji pia kwa vile vitu vya sukari, tulikuwa tunatania hapa nana hapa dokta na hao wenzangu, sijui kula peremende, kula bigiji, kula chocolate.
Chocolate
Bigiji walau haibaki mdomoni eh.
na keki. Keki inabaki.
Kile keki zinabaki, chocolate zinabaki, vitu kama hivyo ambavyo vina sukari. Lakini pia ambacho amekisema ni kwamba kupiga mswaki. Sasa hili na yeye pia ni debate kwamba umeamka unakuja kazini.
Mhm. Mm.
Kwa mfano sisi tupo kwenye kipindi hapa, tukitoka na tunaenda kunywa chai. Nyumbani tunarudi saa ngapi? Labda saa 11 jioni.
Jioni. Mm.
Ehe, tukimaliza kula tena tunatakiwa kupiga mswaki, si ndio?
Ehe.
Ila yenyewe pia dokta ameeleza vizuri, si ndio dokta?
Eh.
Haya.
Daktari amezungumza kwamba ukiamka asubuhi baada ya kunywa chai kupata piga mswaki.
Piga mswaki. Ehe.
Sasa mimi nina uhakika watu wengi ambao huwa tunafanya ukiamka asubuhi ndio unapiga mswaki kabla ya kunywa chai.
Kwa sababu hapo umeondoa yale mabaki ya chakula ambayo bakteria,
Unaona huo taratibu sasa.
sababu usiku unakuwa hujapiga, usimekula tena usiku. Na unajua sisi wa Tanzania unataka kula kwa mfano nyie, wewe kwa mfano unataka
Eh, eh, haya unaona. Sema sisi, mimi na wewe,
wewe unataka asubuhi unywe chai, wewe na mimi wapi na wapi, asubuhi unywe chai, mchana ule
wewe mimi na wewe wote tunakula. Usitaki kuniambia kwamba mimi ndiye yaani huyu ananitengenezea picha kwamba mimi ndio huwa nakula wakati wote.
ameenda mjini, amekutana na chips anakula usiku tena anakula. Sawa dokta, tumemaliza la kutoboka. Sasa tuje kwenye hili la fizi. Karibu sana.
Sawa. Sasa kuhusu fizi ambayo ni tatizo namba 2, na lenyewe linatoka hivyo hivyo, ni kwamba mabaki ya chakula yanapobaki mdomoni.
Ndio. Kwanza fizi ni nini kwanza dokta? Maanake nilikuwa nauliza watu hapa kashindwa kabisa. Sijui hata science kimu hakusoma vizuri. Fizi kwanza ni nini?
Ya fizi, unajua haya mambo ni ya kitaalamu. Kwa hiyo mara nyingi tunataja kwa lugha ya kitaalamu zaidi.
Yani kwa hiyo fizi.
Kwa Kiswahili inakuwa, lakini fizi inabaki tu kwa Kiswahili tunahitaja kama fizi. Lakini nikitaka kuieleza kitaalamu inabidi sasa nianze kuingia
Kwa hiyo lakini kawaida tulivyo hapa ni kwamba Lilian akifanya hivi meno yake hizi huko ndo fizi hizi.
Tunasema kuna soft tissue na hard tissue. Sasa soft maana yake laini, hard maana yake ngumu. Hard ni mfupa na jino.
Mm,
Alafu soft tissue sasa ni hiyo nyama ambayo sasa imefunika mfupa.
Okay. Lucy umesikia eh?
mm,
Na umeelewa sasa.
Kwa hiyo hiyo ndio fizi.
nimeelewa. Sasa usiniulize tena kesho maana ya fizi. Umesikia hapa hard tissue na soft tissue.
Asante dokta. Ehe. Sasa hapa na penyewe pia kuna ndio.
Ya, hapa. Kwa hiyo tatizo la fizi linatokea mabaki ya chakula yanapobaki, ni kwamba kawaida hao hao bakteria ninaotaja. Wapo bakteria zaidi ya maelfu na maelfu mdomoni.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo kuna ambao wakiozesha chakula wanasababisha ile asidi niliyotaja ambayo inaozesha meno.
Ndio.
Lakini kuna wengine sasa wakiozesha chakula wao wanakuwa wanatoa vitu vinaita enzyme.
Ndio. Okay.
Sasa zile enzyme zile ndo zinakuwa sasa, yani wale bakteria wanaozesha chakula wanatengeneza kama utando hivi ambao unanatanata.
Ndio. Ndio.
Na ule utando ndio hata harufu ya kinywa inafanya nini, baada ya muda ukikaa harufu ya kinywa inakuwa sio nzuri.
Ndio, ndio. Ndio.
Ule utando ule unakuwa sasa una absorb, yani kwa sababu kwenye mate kuna madini tofauti tofauti ikiwemo calcium.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una absorb ile calcium kutoka kwenye mate.
Ndio.
Kisha absorb ndo ile sasa baadaye inakuja inatengeneza yale makaka magumu magumu yale.
Mm.
Sasa yale pia ni kwamba wale bakteria wanakuwa wanatoa enzymes.
Ndio.
Hizo enzymes ndo sasa zinasababisha ule ufizi unakuwa unafanya nini, unalika.
Ndio.
Mm.
Ukishalika yanatafuna ule ufizi, unakuwa unahama, meno yanarefuka, lakini pia unakula ule mfupa ambao ndo supportive structure ambao ndo una support lile jino.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya muda lile jino linaanza kutingishika.
Ndio.
Na hatimaye hiyo shida ikiendelea zaidi, jino linaweza likang'oka likatoka kabisa. Kwa hiyo labda kabla sijatoka hapo, kuna point moja ni kwamba meno hayana umri.
Ndio, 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 karibu dokta.
Mm. Okay.
Provided kwamba ukiweza kumaintain kile kinywa chako kikawa kisafi kwa miaka yako, hata ukiwa na miaka 150
Ndio, ndio. Ndio.
Mm.
bado meno yatabaki kuwa imara.
Okay.
Kinachotokea ni kwamba matatizo ya fizi tunasema ni cumulative. Cumulative kwa maana gani? Leo shida imetokea, labda kwa kawaida tunashauri kwamba usafishe kinywa chako, hujasafisha. Kwa hiyo ule utando utabaki.
Ndio, ndio.
Muda unavyozidi kwenda utapata muda wa kuabsorb.
Ndio.
Maana ukipiga mswaki maana yake utauondoa tena. Kwa hiyo shida haitaendelea.
Ndio. Yes.
Kwa kama hujafanya maana yake utakuwepo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa mwingine tena kesho utapata muda wa kuabsorb hizo calcium nilizosema.
Ndio.
Kwa hiyo shida inakuwa inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo inavyo accumulate ndio na hizo enzymes zinatolewa, mwisho wa siku sasa mfupa unaanza kulika, fizi zinaanza kulika na zenyewe, hatimaye meno yanafanya nini? Yanang'oka. Kwa hiyo kuna ule msemo kwenye jamii yetu kwamba yani umri umeenda mpaka meno yameng'oka. Hapana, ni matatizo ya fizi ambayo awe kijana awe mtu mzima anaweza kupata.
Okay. Ah.
Isipokuwa kwa watu wazima inakuwa kwamba lile tatizo lile accumulate kwa muda mrefu, kwa sababu ameishi miaka mingi, ndio maana sasa hiyo shida
Mm. Inatokea.
Inatokea.
inakuwa kubwa.
Daktari, kuna baadhi ambao wana pengine meno ya njano, meno kama sijui yana rangi
Ndio.
Kahawia.
ya kahawia. Wengine wanasema itakuwa pengine labda ni uchafu ama ni nini. Hiyo hali inakuwaje kitaalam?
Hapigi mswaki vizuri au kuna maji
Apigi mswaki
Sawa.
anakunywa au sijui nini.
vizuri au kuna ni tatizo pia nalo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sasa watu wa kaskazini na Shinyanga kule.
Sawa. Sawa, asante sana. Katika ile asilimia 4 hadi 10 niliyotaja, sasa hayo matatizo mengine yanaingia hapo.
Mm.
Mm.
Hiyo tunaita fluorosis kitaalamu. Fluorosis hii ni tatizo ambalo linatokea, lakini linatokea tunasema ni endemic. Endemic ni kwamba ni shida inayotokea specifically katika certain geographical location.
Ah, ndio.
Unaona? Na kinachosababisha fluorosis inatokana na kuna aina ya madini fulani yanapozidi kwenye meno. Sasa madini yanakuwa yanapatikana kwenye ile ardhi ambayo walipo, kwa hiyo kuna maji, kuna
Mm.
Mm.
kile chakula wanachokula, inasababisha kupata hiyo fluorosis. Wanasema madini ya fluorosis yakizidi, na fluorosis ni madini fulani, nafikiri unajua kuna fluoride, kuna chloride, kwa fluorosis.
Mm.
Kwa hiyo yakizidi, hiyo ndio inakuwa hata changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanaotokea labda maeneo ya Simiyu kule, na hilo ni eneo ambalo hiyo ardhi ina hiyo fluorosis nyingi.
Mm.
Kwa hiyo wale wanaoishi pale, yale maji wanaotumia, kile chakula wanachokula. Kwa hiyo na hii shida inaanza utotoni, yani pale ambapo tunasema formation ya meno inapokuwa inakuwa form, yani katoto kako tumboni kanaanza kuzaliwa, kamezaliwa, ile ndio shida.
Mm. Ndio.
Lakini kwa mtu mzima akienda akaishi pale hawezi kupata hiyo shida.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni moja ya shida ambayo ipo Arusha, wapi tena huko nafikiri shida inakuwa kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ni shida ambayo inatokana labda mtu usafi wa kinywa sio mzuri, hapana. Lakini meno yanakuwa yako vizuri, yako strong kwa maana ya anaweza kutafuna, hana maumivu.
Ndio. Ndio.
Shida ni kwamba rangi yake inakuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Sema ikiwa hiyo fluorosis ikiwa severe, yani ni nyingi kupita kiasi, pia inaweza kusababisha meno yakawa ule uimara wake, kwa sababu
Mm.
Mm.
ina affect ile formation ya jino wakati ule mtoto anakuwa, jino linapokuwa
Mm.
Mm.
linakuwa.
Naona
Hivi dokta, kwa mfano samahani nani Lilian, nitauliza. Hivi matumizi ya sigara, kuvuta bangi, pombe kali, zile shisha hazisababishi labda changamoto yoyote kwenye meno au kwenye kinywa?
shisha.
Ya, asante. Yanasababisha, matumizi ya sigara yanasababisha matatizo mengi, ikiwa ni pamoja na matatizo ya fizi, hiyo ni moja ya sababu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kuna tunasema stain. Stain ile kwa mfano wale watu wanaovuta sigara sasa, unaona meno yanaanza kubadilika rangi.
Ndio, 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 hadi fizi.
Yaani ile sasa inakuwa sio kwamba ni shida ambayo iko ndani, ni intrinsic, ni extrinsic, kwamba ni kwenye surface.
Mm.
Tunasema zile ni stain zinakaa, kwa hiyo meno yanakuwa yanapata hiyo stain.
Okay.
Lakini pia kwa yale matatizo mengine niliyotaja, kwa mfano kitu kama kansa hizi, kuna kansa ambayo ni maarufu sana tunaita squamous cell carcinoma.
Ndio, ndio.
Hiyo kansa inasababishwa na kwa watu ambao wanatumia ugoro, sigara kwa muda, baada ya muda fulani Asilimia kubwa sana, sina takwimu kamili, lakini asilimia kwa uzoefu wangu kama ni kwa kazi yofanya, baadaye wanakuja wanapata.
Ndio. Mm. Okay. Watapatwa.
Hasa wale wanaoweka kwa mfano wanaoweka kwenye nani ugoro huku, mwisho wa siku wanakuja wanapata matatizo.
Yeah.
Anaweza kupata kansa kwenye ulimi au kwenye ufizi kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni nani, lakini pia sigara kama sigara yenyewe tu
Ndio.
inajaribu kama kupunguza ile immunity. Unaona?
Kinga.
Kinga. Kwa hiyo akipata shida hata akitibiwa, ule uwezo wa mwili sasa kucombat ile na kuweza kupona kwa haraka inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ipo, lakini sio kubwa kihivyo.
Okay.
Sio kubwa kihivyo, lakini kinaweza kuchangia.
Sawa.
Mhm.
Ili la Lilian, kabla sijaenda kwenye la uvimbe pia.
Nilikuwa nataka niulize hapo ili kabla hajahama hapo nisije nikasahau. Kwenye hii changamoto ambayo tumeizungumzia ya meno kuwa na rangi ya njano, pengine rangi ya kahawia, kuna watu ambao tumekuwa tukipeana ushauri huku mtaani, kama unavyojua elimu ni nyingi, kwamba pengine tumia dawa fulani, tumia kitu fulani ili kusafisha meno yawe meupe. Huwa ni sahihi?
Sawa, okay. Ndio, kuna huo ni vitu ambavyo nilikuwa nitaka nije hapa kidogo kueleza
Yes.
Ndio, ndio, ndio.
kwamba ni kwa nini sasa hili tatizo linakuwepo.
Yeah.
Kama lipo, kuna factor kama tatu ambazo tunaweza kuziangalia.
Mm.
Factor namba moja ni uelewa, education.
Ndio.
Watu hawana uelewa, hawana ile tabia ya kwenda kwa daktari wa meno, lakini pia kuna imani potofu ambazo zinakuwa sasa, kwa sababu jamii tunaishi pamoja, kwa hizo unajua ndo zinakuwa na nguvu sana kuliko sisi
Ndio.
Mm.
wataalamu tunapoonekana mara moja moja kwenye TV.
Yeah.
Lakini swala la pili ni socio-economic status, hali ya kiuchumi.
Ndio.
Sawa. Mwingine kweli anajua anatakiwa aende kwa daktari, lakini hana pesa. Jino limemuuma usiku kucha, hawezi kwenda.
Mm.
Kwa hiyo inabidi aangalie alternative nyingine.
Mm.
Si ndio? Haipendi ile hali aliyonayo, labda kama ni meno, lakini sasa anaambiwa labda tumia mkaa, tumia mkaa kusafisha au majivu.
Mm. Mm. Mm.
She.
Kwa sababu anaangalia ile ambayo ni tuseme ni cheap option.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini tatu ni nani, ni upatikanaji wa huduma yenyewe, accessibility. Je, hiyo huduma inapatikana? Ni kweli kwa kipindi cha nyuma hiyo huduma ilikuwa kidogo sana.
Ndio.
Hata kwa Bugando haikuwa nzuri kihivyo.
Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi Bugando na maeneo mengine, kwa sababu serikali kweli imejitahidi sana, vituo vingi mpaka kwenye level ya vituo vya afya, health center sasa hivi inaweka vifaa tiba, inaajiri wataalamu.
Ndio, sawa. Mm.
Kwa hiyo nayo ilikuwa ni sababu ambayo inasababisha. Maybe sasa huko mbele tuendako tutaanza kuona sasa improvement, takwimu za serikali zitakuwa zinaangalia namna zinavyoenda.
Mm.
Lakini kitu cha kwanza ni kwamba tunapojadili kuhusu afya ya kinywa na meno, kuna sisi kama wataalamu kuna utaratibu ambao kuna education ambayo tunatoa.
Mm.
Kwa mfano mtu kama ulivyosema kwamba ana matatizo ya meno hayo ambayo yana rangi ambayo haipendi, zipo njia za kitaalamu za kufanya.
Mm, mm, mm.
Mm.
Kwa hiyo sema kwamba mtu anaweza kutumia labda majivu, anaweza kutumia mkaa.
Ndio, ndio.
Mm.
Sisi kama wataalamu kwa kweli hiyo ni njia ambayo haiko proven
Mm.
Okay.
kisayansi. Kwa hiyo hatushauri kabisa, kwa sababu hata kama ni kupiga mswaki tunashauri matumizi ya hizi dawa ambazo zinakuwa approved na TBS
Mm.
Ndio.
na lazima ziwe na fluoride, kwa sababu madini ya fluoride ni muhimu. Ni muhimu, lakini nimesema kuhusu kwenye fluorosis yanakuwa yamefanya nini?
Yeah.
Yamezidi.
Ndio.
Unaona? Lakini secondly tunashauri matumizi ya hii miswaki ya viwandani. Ndo tafiti nyingi kwa mujibu wa WHO inaonyesha ndo mswaki ambao ni effective, unapopiga unahakikisha kwamba mabaki yote yanafikia sehemu zote za nini.
Mm. Kuliko ile miti
Kwa matumizi ya kijiti huwa hawezi kusafisha vizuri.
Mm.
Wasukuma tunayopenda ile.
Ni baadhi ya maeneo tu, lakini mengine, na kwa kweli nimesema pia matatizo haya ni cumulative.
Mm.
Unapokuwa unasafisha kila siku, kuna eneo ambalo hulifikii kila siku, kwa hiyo shida
Ndio.
Ndio, inaongezeka.
inafanya nini? Inaendelea kukua.
Siku nyingine daktari akija hapa tutamuuliza upigaji mzuri wa mswaki ni upi, yaani positioning ya mswaki kwamba unapigaje yani, kwa sababu pia kuna maelekezo anaweza akatuambia pia labda wakati mwingine pia kwamba mswaki unapigwa hivi, yani unaupiga hivi au unaupiga hivi au hivi au inakuwaje.
Kwanza una kioo wakati unapiga mswaki?
Nafikiri hilo
Pale kwako una kioo wakati unapiga mswaki?
ndio ninacho.
Basi hiyo shida umemaliza.
Anacho, lakini kuna maelekezo pia. Sawa, mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI na tukiangalia tatizo la kinywa na meno na tiba yake. Tumefanikiwa kuwa na Dr. Emmanuel Motega, daktari bingwa wa meno, idara ya kinywa na meno, hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Inawezekana una maswali kama hivi sasa umeshaanza kupiga simu hapa, lakini sio wakati wake. Kwa sasa hivi wewe andika ujumbe mfupi tu, si ndio lile?
Naam.
Na namba yetu
Tuandikie ujumbe hapo tutausoma.
tuandikie ujumbe wako utausoma, na tutakapokuruhusu upige simu utapiga simu, utaeleza matatizo yako. Daktari yuko hapa, walau kwa ufupi atakupatia majibu. Lakini kwa hivi sasa tumpe nafasi kwanza aweze kutuelezea kile ambacho
Kwa hiyo kama una swali tuandikie ujumbe hapo na BJ hapa atausoma.
sahihi kabisa. Dokta, tuangalie la uvimbe pia. Uvimbe unatokea kwenye kinywa moja kwa moja kwenye fizi au kwenye meno au inakuwaje? Karibu.
Sawa, asante. Matatizo ya uvimbe pia yapo, na labda kwanza kabla sijaenda hapo, idara yetu ya kinywa na meno
Ndio. Ndio.
ni idara ambayo ina sehemu mbili kwa Bugando, kwa sababu Bugando ni hospitali ya rufaa ya kanda.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Sehemu zingine katika hospitali zingine unaweza usipate huduma. Ina sehemu mbili, ina sehemu ya kutibu meno, lakini ina sehemu ya upasuaji.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi sasa, baada ni daktari wa meno, lakini baadaye nimeenda kusoma sasa upasuaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni daktari wa upasuaji. Kwa hiyo
Okay, sawa, tunashukuru sana.
tunafanya upasuaji. Upasuaji ambao aina ya upasuaji tunafanya upasuaji kwa hao watu wanaokuwa na uvimbe, lakini pia kuna wale wanaokuwa wamepata majeraha. Kwa sababu ukiambiwa kwamba kuna wanaopata majeraha kawaida wasi wanatibiwa na madaktari wa viungo, labda amevunjika mfupa.
Ndio.
Sasa wao wanafanya mifupa tunasema long bones. Sawa. Sisi tunadili na mifupa ya uso, yani fuvu na uso kwa ujumla. Kwa hiyo kwa yule ambaye unakuta amevunjika taya, kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kazi ambayo tunaifanya.
Ndio.
Kwa kuna matibabu yake maalum ambayo ni matibabu ya kisasa kabisa. Kuna mitambo, unapiga picha, tunapiga kama ni CT scan, unaangalia amevunjika wapi, mfupa umehama, utarudi.
Ndio.
Je, kuna mpaka na vyuma tunaweka na nati kama vile vile unavyoona mifupa hii ya kawaida inafanya nini, inavyotibiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
La pili ni uvimbe kama nilivyosema. Sasa kuna uvimbe wa aina mbili. Kuna uvimbe ambao ni kansa, lakini kuna uvimbe ambao tunasema ni benign, sio kansa lakini unaendelea kukua. Kwa mfano mshaona watu wengi wengi, kama mnakumbuka kipindi fulani kuna mmoja nafikiri ni nyie mlimtangaza, alitokea Ukerewe huko, ana uvimbe limejaa, alikuja tulimfanyia operation pale.
Okay, yeah.
Sasa ule uvimbe unakuwa sio kansa, isipokuwa ni uvimbe ambao unavyozidi kuuacha unakuwa naweza kama ameshaishi nao hata miaka 6, 7, 8.
Ndio.
Ndio hiyo sasa inakuja pale kwamba labda uelewa, hali ya uchumi, accessibility kwa maana ya huduma haipatikani.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa anaishi na huo uvimbe. Kwa hiyo ndio uvimbe ambao tunaufanya. Sasa unafanyia, unaondoa uvimbe, kuna namna ya kufanya tunasema reconstruction. Kwa mfano taya zima labda limelika, ukimtoa, je, muonekano wake utakuwaje?
Ndio.
Sawa, sababu mtu anaishije bila taya? Kwa kuna namna ku reconstruct, kujenga sasa ili sura yake iweze kuwa vizuri, lakini pia aweze kuwa anakula vizuri na hata kuongea aweze kuwa anatoa matamshi. Hizo zote ni huduma ambazo tunazitoa kwa sasa. Kwa uvimbe, kwa mfano uvimbe aina ya kansa nimegusia tu kidogo kwamba unaweza ukasababishwa, kuna kansa zingine huwezi kueleza kwamba hivi imetokeaje.
Ndio, yeah. Sahihi.
Yaani mtu umeshtuka tu ameugua. Ukijaribu kuangalia zile associated factor ambazo zinaweza kusababisha, hakuna. Lakini uvimbe mwingine kwa mfano kama hayo unasema squamous cell carcinoma ambaye ni kansa, unasababishwa sasa matumizi ya pombe kuzidi, excessive use of alcohol, au matumizi ya sigara, tobacco. Sawa. Yaani mtu akishakuwa anaweka ugoro mdomoni tu, huyo kati ya watu 10, sina takwimu kamili, kati ya watu 10 lazima 8 watafanya nini?
Watapata shida.
Watapata. Yaani hiyo experience ndio kila anapokuja ukimuuliza ushawahi kutumia watu ugoro na nini, atakwambia ndio. Wengine ataficha ficha, lakini ndugu yake hapo atasema, ni kweli alikuwa anatumia. Mwingine atajitetea, niliacha kama miaka 10 iliyopita.
Lakini ulitumia.
Lakini anakuwa anajitetea tu, unajua. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu, matumizi ya sigara, excessive use of alcohol, lakini wakati mwingine hatujui exactly ni nini kinasababisha. Kwa benign hizo ama uvimbe mengine haya ambayo tunasema sio kansa lakini yanaharibu, na uvimbe ambayo tunasema yana originate kutoka kwenye Dental tissue, zile tissue ambazo ndo zinatengeneza meno na supportive structure. Sasa inatokeaje mpaka uvimbe ukatokea, huwezi kueleza. Kwa mara nyingi tuna focus sasa kutibu tatizo baada ya kuwa limetokea.
Ndio.
Ndio.
Na tiba ya haya yote ambayo umesema ni pamoja na upasuaji.
Ni upasuaji, na yule ambaye mfupa umeharibika sana tunatoa, tunaweka chuma, tunavuna mfupa, tunapandikiza ili kuweza kureconstruct.
Naitwa Rehema, nipo Dar es Salaam. Mwanangu dokta ana tatizo la kutokwa na vidonda mdomoni kwenye fizi. Pia ukimpigisha mswaki anatoka damu. Mdomo wake unakuwa unatoa harufu kali. Shida ni nini?
Okay, asante sana.
Ila damu pia sikulisema, lakini kuna watu wengine ukipiga tu mswaki hivi ukitema unaona damu zinatoka. Piga tu mswaki ukitema hivi unaona damu zinatoka.
Sawa, hiyo ni tatizo la fizi.
Ndio.
Ni tatizo la fizi. Isipokuwa matatizo ya fizi kwa watoto wadogo ni kidogo sana. Unaona? Inaweza kawa amepata kuna magonjwa yanayosababisha vidonda mdomoni yapo mengi. Na mengine yanaweza kawa tunasema ni manifestation. Manifestation kwa maana gani? Kwamba ana shida jingine mwilini, sasa inakuja hii ni dalili tu inakuja mdomoni. Sawa? Lakini mengine ni moja kwa moja. Sasa kwa vidonda kwa mtoto mdogo inaweza kawa ni reaction tu ya mwili inatokea, inasababisha vidonda hivyo. Na huwa mara nyingi kwa watu wanaokuja wakiwa na haya matatizo atakwambia liliwahi kutokea, akatumia dawa fulani hivi akapona, lakini tena amekaa baada ya muda inarudi. Kwa kuna kuwepo na hiyo recurrence, ni reaction ya mwili inakuwa inatokea. Lakini kama ni mdomo, kinywa kutoa harufu mbaya na fizi, hiyo ni matatizo ya fizi.
Harufu kali na inakuwa shida nini anasema.
Kwa hiyo labda kitu ambacho tunaweza kushauri, wapo madaktari tena, wapo ambao tunasema pediatric dentist, madaktari ambao ni mabingwa kwa watoto wadogo.
Ndio.
Akienda atapata huduma, anaweza kumshauri vizuri kabisa.
Sawa, asante sana Rehema. Rehema, umepata majibu bila shaka. Lakini anasema kwa nini meno yanauma sana wakati wa usiku? Na akauliza tena swali jingine ni kwa nini meno ya juu ya mwishoni ni hatari sana kung'oa? Anaitwa Joyce, anapatikana Kimara. Dokta, walau kwa dakika moja. Hivyo iliyotolewa ni la wapi? Ni la juu au ni la chini?
Asante sana.
La chini.
Mpaka uwaze.
Eh, la chini. Ni muda mrefu kwa hiyo sikumbuki vizuri.
Hata mimi la chini la mwisho.
Ni la chini.
Wewe uweke ulimi.
Eh?
Sawa dokta, karibu.
Sawa, asante. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni kwa nini meno yanauma wakati wa usiku.
Mm.
Na la pili unasema kwa nini kung'oa jino la juu ni hatari.
Anasema kwa nini meno ya
Sawa. Sasa hilo la kwanza meno yanauma usiku, yani mpaka yaume usiku. Unajua kwa mfano jino likitoboka,
Mm.
kuna ile sisi kama wataalamu tuna grade kwamba ni level gani limetoboka. Jino lina layer zake zile. Kuna layer ya kwanza ambayo tunaita enamel. Kuna layer ya pili ambayo tunaita dentin.
Mm.
Na tatu ni kile kiini chenyewe tunaita pulp. Sasa kule ndo kuna mishipa ya ufahamu, kuna nerves, lakini pia kuna mishipa ya damu.
Ndio.
Unaona? Sasa likitoboka likiwa katika level ya ile layer ya kwanza huwa haliumi.
Mm.
Sawa? Haliumi kabisa. Ndio sasa ukienda kwa daktari, labda kwa wale ambao wana tabia kwenda, anaweza kaenda daktari akakushauri kwamba hili jino linauma, hili jino limetoboka au tulizibe.
Basi ng'oa.
Lakini kwa kawaida tulivyo sasa huwezi kukubali kwa sababu halijakuuma.
Mm. Mm.
Lakini level ya pili ndio ile sasa jino linaanza kuwa sensitive, na linakuwa sensitive pale ambapo sasa umekula kitu cha moto, yani change in temperature.
Mm.
Pili, kuna change in osmotic pressure. Change in osmotic pressure ni kwamba umekula kitu cha sukari sana au chumvi sana. Sawa. Kwa osmotic pressure tu ikichange, kwa ndio ile ametafuna biskuti ndo anaanza kufanya nini?
Unasikilizia.
Kwa sababu kuna osmotic pressure change.
Ndio.
Au ameweka kitu cha moto sana au cha baridi anaanza kucha. Iko katika level ya dentin. Ikishaanza kugusa pulp, pulp sasa ndo sasa lile jino maumivu sasa yale ya moto yale.
Mm.
Na hilo sasa huwa ndo ukimuuliza unamuuliza hii jino inakuuma wakati gani? Inakuuma kila kitu au kila nini au ukiwa umelala.
9 usiku.
Kwa hiyo kuna hiyo spontaneous pain, yani maumivu ambayo yametokea. Hiyo sasa liko limeingia kwenye pulp. Na hiyo ikishafika kwenye pulp, hata matibabu yake sasa ni tofauti.
Okay.
Ndio ile sasa nitaeleza labda baadaye kuhusu matibabu ya mzizi, tunaita root canal treatment, ambayo sasa inahitaji, kwa sababu vinginevyo is either uling'oe, which of course sisi kama wataalamu hatushauri, au Lifanyiwe hayo matibabu ya mzizi ambayo tunaita root canal treatment.
Mhm.
Sasa kuhusu jambo la pili, hiyo kwamba kwa nini jino la juu la mwisho ni hatari kuziba, kung'oa, mimi kitaalamu sasa, mimi kama mtaalamu
Mm.
sisemi kwamba jino lolote liking'olewa vibaya linaweza kuwa hatari. Sawa, jino lolote liwe la mbele, kama halijang'olewa katika ile principle ambayo inatakiwa, inaweza kukuletea matatizo makubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla kusema kwamba kwa nini ni hatari, inaweza ikawa ni kutokana aidha na ule utaalamu wa kuling'oa, lakini pia kuna lile jino anafika tayari limeshaanza kutengeneza jipu.
Mm. Mm.
Sawa.
Kuna majipu mdomoni pia.
Yeah. Tena ni hatari, yanaua kabisa.
Okay.
Mm.
Hiyo shida nilikuwa hata sijaieleza, kwa sababu meno yakitoboka au fizi, mwisho wa siku unavyoenda mbali zaidi, changamoto itakayokuja kutokea sasa ni kupata jipu.
Mm. Okay.
Ukipata jipu hilo pia nalo lisipotibiwa vizuri inaweza ikaleta balaa kubwa, hasa kwa mama wajawazito au kwa watu ambao umri umeenda, ambao sasa ile immunity yao inakuwa haina nguvu.
Okay.
Kwa sisi ambao tuna umri huu kidogo sio
Ndio.
Mm.
hatari sana, japokuwa pia kuna wengine wanapata matatizo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama halijang'olewa vizuri unaweza kupata shida, lakini ikija pia lina hiyo jipu, hilo jipu kama haliwezi kutibiwa vizuri, kwa maana kwamba kama ni kung'olewa vizuri, lakini pia kumpa dawa antibiotics kuhakikisha kwamba wale wadudu hawafanye nini, hawaspread wakasababisha hilo jipu.
Mm.
Lakini kitu kingine, hilo jino la juu liko karibu na sehemu inaitwa kwenye pua.
Mm.
Hapa kuna uwazi tunaita maxillary sinus. Kwa hiyo aking'oa vibaya ile, kama labda hajatumia, anaweza akapush ile mizizi ikaingia kwenye ile maxillary sinus. Sasa ikiingia kule, hiyo ni shida kubwa sana. Ni shida kubwa sana. Atapata infection, atapata matatizo ya pua, upumuaji, na baadaye inaweza ikaleta jipu, akatoa usaha mpaka kupitia na pua. Kwa hiyo kiujumla niseme kwamba kung'oa jino lolote, uking'oa usipofuata ile taratibu, zile principle ambazo zipo za kitaalamu, jino lolote linaweza likaleta
Mm.
Sawa.
complication.
Asante sana dokta. Dokta, meno yangu yanaota kwa yanapandiana. Kuna tatizo gani?
Sawa. Hilo nalo ni tatizo miongoni mwa ile asilimia ndogo niliyoitaja. Hiyo tunasema malocclusion.
Mm.
Sasa malocclusion, meno kupandiana ipo, ni common na kwa watoto ipo.
Mm.
Ni tatizo ambalo lipo, inaweza kuwa ni la kurithi, lakini pia kuna some other factors ambazo zinaweza kusababisha meno kupandiana. Aidha kung'oa meno ya utotoni kabla muda wake ile kung'oka. Kwa hiyo hata tukipeleka watoto wetu tusikimbilie kwenda kung'oa jino.
Okay.
Uking'oa ule ukuaji, proportionality ya growth ya jaw na meno yanavyoota yale ya ukubwani yanavyokuja, inakuwa imekuwa affected. Kwa hiyo sasa namna sasa kuja ku accommodate yale meno yanavyoota yakae vizuri inakuwa ni shida. Kwa sababu kawaida uking'oa jino kabla muda wake ni kwamba lile la ukubwani linachelewa kuota. Kwa proportionality ya growth ya jaw pia na yenyewe inakuwa affected.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kusababisha. Lakini nyingine inakuja utakuta baba alikuwa na hiyo shida, mtoto naye anakuja anakuwa na hiyo shida.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sio issue kubwa sana. Issue sasa ni namna hayo matibabu yanafanyikaje.
Sawa.
Labda niseme hii ni point muhimu sana ambayo ni muhimu sasa watazamaji hasa wanaoishi katika ukanda wa kwetu waweze kujua.
Iseme dokta, karibu. Iseme karibu.
Hatukuwa na hiyo huduma hapa kwa sababu ni huduma ambayo ina utaalamu wake maalum kabisa. Toka mwaka jana tulipeleka mtaalamu wetu, tukapeleka akaenda akasoma, amerudi sasa. Toka mwaka jana tulianza mwezi wa 11, mwaka juzi mwezi wa 11, sasa ni mwaka na zaidi sasa.
Ndio. Mwaka juzi 2024.
Mm.
Kwa hiyo huduma kwa sasa inapatikana.
Ndio.
Zamani hapa Mwanza ilikuwa wale wazazi walio na uelewa huo walikuwa wanachukua watoto wao kupeleka Dar es Salaam, wengine wanapeleka Nairobi kwenda kupata hiyo huduma. Lakini kwa sasa hivi inapatikana Bugando, tena inapatikana kwa kutumia kadi ya NHIF na kadi zingine, lakini pia hata kwa wale ambao wanalipa kwa cash.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni huduma ambayo ipo na tuna vifaa, wataalamu wapo, kwa hiyo inapatikana.
Sawa. Dokta, fizi zikiwa zimelika, nitafanyaje zijae tena? Fizi zinaweza
Sawa, asante sana.
zikarudi tena, huyu hajataja jina lake.
Ndio, fizi zikishalika ni ile kitu nilichoeleza kwamba sasa kuna zile enzymes zinazotolewa zinaanza zinasababisha ule ufizi unakuwa unalika unahama.
Mm. Ndio.
Sasa mara nyingi huwa ufizi ukishahama ni ngumu sana kusema kwamba ukishaondoa lile tatizo ule ufizi ukarudi.
Mm.
Cha msingi ni kwamba ukishaondoa shida sasa unazuia Tatizo lisiendelee kutokea zaidi. Isipokuwa kuna huduma nyingine tunaita periodontal surgery.
Okay.
Periodontal surgery sasa ile amepata ile ni severe ile.
Mm.
Meno yamesha, ufizi umehama sana, meno yamerefuka. Kwa kuna namna ya kufanya upasuaji wa hizo fizi kurudisha kuja kufunika. Inafanyika, inawezekana kufanyika.
Mm.
Lakini kwa kawaida ukishaondoa shida kwamba kwa ku maintain good oral hygiene sio rahisi kwamba ukaona ule ufizi unakuwa tena unarudi. Isipokuwa kwa kufanya huo upasuaji tunasema periodontal surgery, kurudisha ule ufizi uweze kufunika meno kama ilivyokuwa.
Mimi Amina, jino langu la juu gigo. Hii ni gego eh?
Ni gego.
Ameandika gigo. Mimi Amina, jino langu la juu gigo ama ni gego limelegea, naogopa kulitoa. Nifanyeje dokta?
Sawa. Sisi kama wataalamu wa kinywa na meno huwa tunasema kuna ule usemi ni nani, ni sintahitaji sasa, ni narrative sijui si ni notion ambayo iko miongoni mwa wanaamini kabisa kwamba dawa ya jino,
Mm.
Ni kung'oa.
Kung'oa.
lakini sisi kama wataalamu tunaupozi sana hicho kitu. Awali labda hapo nyuma ilikuwa hivyo, kwa sababu kwanza hata wataalamu wa kinywa na meno wenyewe hawakuwepo. Sawa.
Ndio.
Walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanachukua watu hawa sasa wa madaktari wengine wa kawaida, unawapeleka mafunzo wiki moja mbili. Kuna mpaka mashirika ya wazungu yalikuwa yanakuja, yanaenda huko vijijini, yanaenda kuwafanyia hii mafunzo training kung'oa jino.
Mm.
Kwa anajifunza wiki moja,
Mm.
anaanza kung'oa jino. Kwa hiyo bado atasaidia ndio kiasi fulani, lakini hamna utaalamu wa kutosha, kwa sababu daktari wa meno watu wanasoma miaka 6, miaka 5, miaka 6.
Hatakuwa na utaalamu. Mm.
Kwa hiyo sio kitu
Mm.
Soma wiki moja tunaenda kung'oa mtu jino, unamuua.
kirahisi. Kwa hiyo wiki moja unaenda kung'oa. Kwa hiyo wakati huo labda utaalamu, maana hata hivyo pia ulikuwa unaenda na kuweka kwenye kiti kama hicho office chair, anang'olea jino. Lakini sasa hivi kuna mitambo na serikali imepeleka sasa kwenye mpaka health center.
Ah. Hatari sana.
Kwa hiyo sasa kuna vifaa vya kuziba meno, kufanya hayo matibabu ya mzizi, matibabu yote. Lipo jino ambalo kweli unasema hili hatuwezi, ni ile ambalo limeshalika imebaki kama mzizi kenyewe. Hilo sasa ni beyond repair.
Mm.
Hilo sasa ndo tunang'oa. Lakini ukifika kwa daktari atakushauri according. Maana uzuri sasa hivi kuna vifaa, lakini pia kuna nini? Kuna vifaa tiba vipo, lakini pia kuna wataalamu ambao wanaweza kufanya hizo kazi.
Na wataalamu sawa.
Yeah.
Habarini za asubuhi. Maswali ni mengi sana dokta, na tutaomba pia kwa Victor pamoja na Anna walau dakika 5 za nyongeza kwenye kipindi chetu ili dokta aweze sababu maswali pia ni mengi sana hapa. Anasema na sijapokea simu, lakini kwenye ujumbe mfupi, habarini, kwa majina naitwa Bright Mahua kutoka Ruvuma Mbinga. Ningependa kuuliza kama meno au jino limetoboka na ukaziba, je, halitaweza kuwa na madhara hapo baadaye?
Sawa, asante sana. Madhara yanaweza kutokea kama matibabu yenyewe hayakufanyika vizuri.
Mm.
Lakini kama matibabu yamefanyika vizuri, ukiziba ndo unakuwa umepona hivi. Ni kweli kwamba zipo zile material ambazo tunatumia kuziba, na vipo viwanda vingi vingi China huko.
Mm. Mm.
Sisi bahati mbaya hatuna hivyo viwanda vinavyotengeneza hizo material.
Mm.
China, India, kutoka Ulaya na kutoka Marekani. Kwa hiyo kama mnavyojua, kama vile product zingine zilivyo, quality ni tofauti.
Ndio.
Na kama mnavyojua kwetu hapa Tanzania mara nyingi product ambazo tunatumia ni za China, kwa sababu ndio ule urahisi wa kuzipata.
Ndio.
Mm.
Sasa quality pia inategemea. Kwa kama jino limezibwa na material ambayo haina quality nzuri, wakati mwingine baada ya muda fulani inaweza likabomoka labda, sawa, ukahitaji labda tena kufanya hayo matibabu, labda kurudia.
Mm.
Lakini kama kweli limezibwa vizuri, kwa maana ya utaalamu uliofanyika umefanyika vizuri, kuna vifaa vizuri, lakini pia umetumia material nzuri, ukishaziba nakuwa limekaa vizuri.
Sawa. Sasa huyu nafikiri hili linaendana na mengine ambayo amejibu. Naitwa Ahmad Mpakata wa Mihanga, Lindi. Swali langu ni kwamba kuna wakati huwa natokwa na kipele au kidonda kidogo mdomoni au kwenye ulimi na kinauma sana. Je, hii ni nini?
Sawa, sasa kuhusu hilo sasa, hilo ni mara nyingi unajua unapotaka kujua shida yani kitaalamu ile, kwanza mgonjwa aje umuone, umuulize, upate ile history ya mgonjwa, sawa.
Ah, okay, umuulize pia. Yeah.
Ukishapata ile history ufanye examination ukiwa unaona kile kitu, kwa sababu tumetrain, tunajua nikiona hivi nitaona nini.
Eh,
Lakini pia sasa pale ambapo sasa kuna haja ya kufanya kipimo chochote unafanya. Ila kwa hilo anavyosema kwamba kama ni vile vidonda vile vilivyokuwa nasema kanakuja kanaondoka kanakuwa very painful, vile vidonda vidogo after sasa ni very common, huwa vinakuja baada ya muda vinaondoka na ni very very painful, lakini vinaweza baadaye. So kuna dawa ambazo huwa tunawaandikia wanaenda wanapona, lakini huwa mara nyingi ndio hivyo, tunaweza kakaa baada ya muda kikarudi tena. Kwa hiyo tunakuwa tunatibu hivyo, lakini lazima afike kwa daktari,
Okay.
uchunguzi.
daktari amuone, afanye uchunguzi wake, ndo mambo mengine yaendelee.
Sawa, tuna dakika chache tuweze kuhitimisha kipindi. Nasema mimi sasa maswali ni mengi. Nimeona pia swali lako. Mimi naitwa Geloda Pasco, natokea Banana. Dokta, mimi naumwa sana na meno na yanakatika katika yanakatika katika, pia gego limekatika halafu limetoboka tena linauma sana. Ameshaeleza pia ni kwa nini meno yanatoboka, ameshaeleza dokta hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulikuwa unafuatilia kipindi toka mwanzo na sasa huyu anasema kwa nini tiba ya meno ni kutoa badala ya kutibu? Dokta anaitwa Hassani Hamis kutoka Mtwara. Dokta ameeleza kwamba wenyewe kitaalamu ni tofauti na ile kwamba tiba ya jino ni kung'oa tu.
Hawashauri. Kuna huko manyingi.
Naitwa Ana, nina tatizo la kutoa harufu kali na nikipiga mswaki damu inatoka. Tatizo nini mdomoni?
Hiyo ni tatizo la fizi pia, nafikiri nilieleza.
Ndio.
Kwa hiyo akifika sehemu ya kutolea huduma, kama yuko Mwanza aje Bugando atapata tiba.
Naitwa Deus kutoka Geita na vidonda kwenye ulimi. Naomba ushauri dokta.
Hiyo nayo sasa ndio kama hilo swali ambalo nilieleza, aje afike, ushauri ambao naweza kumpa afike, aje Bugando, tumwangalie, tumfanyie uchunguzi, apate tiba.
Sawa, maswali yenu ni mengi na nitampatia dokta, na wakati mwingine pia tutakapomwalika kwenye kipindi hapa atakuja kuyajibu maswali yenu mengi kweli kweli. Bado watu wanapiga sana, lakini kwa bahati mbaya leo sikupokea simu. Nilitamani tuweze kusoma pia kuwapa nafasi watu ambao wanatuma ujumbe mfupi. Dokta, la kuhitimisha, pengine mwishoni wakati tukihitimisha hivi, labda kuna namna ya kubadilisha labda lifestyle au kufanya nini ili meno yetu na vinywa viendelee kuwa salama,
Sawa, asante. Ni kweli magonjwa mengi sio ya kinywa na meno, mengi yanakuwa na ile mahusiano na lifestyle, namna watu wanavyoishi.
tuweze kuhitimisha. Ndio. Mtindo wa maisha.
Kwa hiyo sasa kwa upande wa kinywa na meno ni kitu ambacho tunashauri sasa ni hiyo ni good oral hygiene, na yenyewe ni lifestyle. Kwa good oral hygiene ni kwamba kwanza unatakiwa kusafisha kinywa chako mara mbili kwa siku. Nilisema mwanzoni kwamba asubuhi kuna wengine of course hawawezi kupiga mswaki
Okay.
baada ya kunywa chai. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, japokuwa Shirika la Afya Duniani ndivyo linavyoshauri na ndivyo sisi kama wataalamu tunavyoshauri.
Ndio ushauri.
Kwa hiyo piga mswaki mara mbili, tumia mswaki huu wa kawaida huu wa viwandani, hatushauri matumizi ya vijiti, na dawa ni hizi ambazo ziko fluoridated.
Ndio. Ndio.
Fluoridated. Na huwa mara nyingi sera yetu ya nani ya nchi ni kwamba dawa ambazo tunaruhusu kutumika Tanzania ni ambazo zina fluoride.
Andika with fluoride, huwa anaandika pale kwenye.
Kwa hiyo karibu zote, whether ni ya Kichina, whether ni Colgate, whether ni nani, siwezi kukuambia kwamba tumia Colgate kwa nitakuwa namtangazia biashara huyo. Kwa hiyo ni ile, kuna mwingine unakuta Colgate anapenda ile test yake, mwingine hapendi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini ambayo tayari TBS imethibitisha iko fluoridated, kwa hiyo tunashauri mtu aweze kutumia.
Yeah.
Lakini pia matumizi ya mkaa, majivu, kwa kweli hatushauri.
Ndio.
Hatushauri. Na ule mswaki, kuna mtu anaweza akatumia ule mswaki mwaka mzima. Kwa hiyo hata zile bristles, zile brush zake mpaka zinakuwa hivi. Sasa zikishakuwa zimeachana hivi, hata ule uwezo wa kufika kila sehemu na kuhakikisha kwamba yale mabaki ya chakula yanatoka unakuwa haupo tena. Mswaki ni bei rahisi. Na bahati nzuri unaponunua baadhi ya viwanda unakuta tena
Yeah. Buku jero, buku
Unakuta wamekuwekea na
wamekuwekea
wamekuwekea mzaki.
zawadi ya mswaki.
mswaki kule. Kwa hiyo mswaki unaweza ukatumia hata miezi miwili ukaachana nao ukaleta mwingine, hata ukaona mitatu hapo.
Ndio.
Kule chumbani kwako. Lakini kitu kingine tunashauri kwamba angalau basi kwa mwaka ufanye check up walau mara moja au mara
Ndio. Ndio. Yeah.
Check up ya meno eh?
Check up ya meno. Labda sasa nirudi kwa Bugando, maana sasa nimekuja hapa mapendekezo ya Bugando.
Ndio. Ehe, kwa ufupi tuhitimishe.
Bugando tunatoa huduma nyingi, miongoni mwa ambazo sasa hizo mpya ndio nilikuwa interested nazo zaidi, hizo za kupanga meno. Najua watoto wengi wana hiyo shida, na watoto wa kisasa bana wanahitaji meno yao yakae vizuri.
Wa 2000 ndio.
Watoto wa kike, wa kiume wanahitaji. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, hizo huduma zinapatikana kwa kutumia NHIF, lakini pia mikataba mingine mingi inakubali hiyo huduma.
Okay.
Lakini kitu kingine, kuna upasuaji kama kawaida nilivyosema, wa tatizo lolote la eneo la shingo na kichwa tunafanya Bugando kule, lakini pia kwenye kliniki zetu zilizopo mjini tunafanya consultation pale ambapo kuna haja ya kukupeleka kule juu tunakupeleka. Sawa? Lakini kuna kuweka meno ya bandia.
Okay.
Yapo yale ya kuweka na kutoa, kuna yale ya kufix kile unavyotaka. Kuna ile cosmetic dentistry pia tunafanya kwa wale ambao wanataka meno yao yawe meupe, kwa hao ambao wana fluoridated pia tunatoa hiyo huduma. Kwa hiyo huduma zinapatikana, na uzuri kwamba tuna vifaa vya kisasa vya uchunguzi, lakini pia tuna wataalamu wa kutosha kwa sasa.
Sawa.
Kwa hiyo
Sawa, mtazamaji, basi ukifika pale kliniki ya mjini ya Bugando iko pale Nera pale, huduma hizi ambazo amezisema dokta zipo pale, lakini ukipenda pia kwenda hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kule juu penyewe pia zinapatikana, na wataalamu kama ulivyomwona Dokta Emmanuel wapo wa kutosha, na muda wote pia fika pale, mimi nakwenda pale pamoja na Lilian kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Lilian.
Asante, mimi ni Lilian Ruguga, nikutakia Jumatano njema.
Basi dokta, tunakushukuru sana. Asante sana, umeupiga mwingi sana.
asante sana. Shukrani.
Tunakushukuru sana, wakati mwingine tutakualika hapa uweze kutusaidia zaidi na zaidi, lakini pia zaidi mtu akihitaji tiba fika pale kliniki ya Bugando pale Nera, au unaenda hospitali moja kwa moja.
Asante sana.
Tulikuwa na Dr. Emmanuel Motega, daktari bingwa wa meno kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kutoka idara ya kinywa na meno. Kwa niaba ya Lucy pamoja na Anna Paul Masai, Lini pamoja na Dr. Motega, jina langu ni Bernard James Biji. Asante na tukutakie asubuhi njema.